J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Leo tarehe inasoma Oktoba 25, 2023. Mimi naitwa Babu Ali, subscribe ili uwe wa kwanza wa rafiki namba moja burudani na michezo kwenye habari za michezo na burudani. Lakini pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories. Hawa ni wakali wauzaji wa vifaa vya magari, wanapatikana Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Mpaka sasa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans ndiye ambaye anaongoza ligi akiwa na alama 15, Simba Sports Club akiwa wa pili, lakini akiwa na kiporo cha mechi moja. Mpaka sasa Simba amecheza michezo mitano, Dar es Salaam Young Africans tayari amecheza michezo sita. Azam FC ambaye alikuwa akishika nafasi ya pili awali kabla ya kucheza na Yanga anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 13 kutokana na mchezo wa nyuma wa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Yanga alipoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kitu ambacho unabidi ufahamu hivi sasa, Dar es Salaam Young Africans wanajiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate FC ambapo Singida atakuwa mgeni wa Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo utakuwa ni Ijumaa ya Oktoba 27. Sasa kipa wa Singida Big Stars Beno Kakolanya anatarajia kukosa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Yanga, itakuwa ni Ijumaa ya Oktoba 27 kama nilivyokuambia awali. Kakolanya hakuwa sehemu ya mazoezi ya kikosi hicho yaliyofanyika leo uwanja wa Gymkhana tayari kwa ajili ya mchezo huo. Singida Big Stars inatarajia kuwa mgeni wa Yanga kwenye mchezo huo ambao ni wa saba kwa timu zote mbili, huku wenyeji wakiwa vinara wa msimamo wakiwa na pointi 15 na Singida Fountain Gate FC wakiwa nafasi ya saba kwenye mashindano hayo wakikusanya pointi 8 mpaka hivi sasa. Mbali na golikipa Beno Kakolanya kukosekana, mastaa wengine ambao wanatarajia kukosa mchezo huo ni pamoja na Joash Unyango, Thomas Ulimwengu na Hamadi Waziri Kuku. Chanzo cha kuaminika ndani ya Singida Big Stars kinatoa taarifa kusema kwamba Kakolanya aliumia kisigino kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Unyango, Ulimwengu pia nao ni majeruhi. Chanzo kinasema kwamba wachezaji wote ambao hawajaonekana kwenye uwanja wa mazoezi ni majeruhi, lakini wengine wote wapo fiti. Lakini pia ofisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate FC Hussein Masanza amesema kwamba kweli hawajaonekana kwenye uwanja wa mazoezi, lakini haina maana kwamba hawapo kwenye mipango ya mwalimu. Ndiyo taarifa ya Singida Big Stars mpaka hivi sasa. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Dar es Salaam Young Africans anazidi kujikita kileleni, lakini pia Simba Sports Club tukimuona ana mchezo ambao anao kiporo. Unadhani mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans anaweza kujihakikishia kuendelea kuwa nafasi nzuri, kwa sababu kuna michezo migumu sana ambayo inafuata kwake kwa Dar es Salaam Young Africans ambayo imebaki. Ameshaupangua mchezo dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC. Na labda kwa faida yako tu mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikutajie tu vile ambavyo msimamo wa NBC Premier League unavyosoma mpaka hivi sasa. Nafasi ya kwanza anaikamata Dar es Salaam Young Africans akiwa na pointi 15 michezo 6. Nafasi ya pili Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wakiwa na alama 15 wakiwa na pointi 5. Nafasi ya tatu ni Azam FC matajiri wa Chamazi wakiwa na alama 13 michezo 6. Nafasi ya nne ni KMC watoza ushuru wa Kinondoni wakiwa na alama 11 wakiwa na michezo 6. Tabora United Kitayosce wakiwa wana michezo 6 na alama 9. Nafasi ya sita ni Mashujaa FC wakiwa nafasi hiyo ya sita wakiwa na alama 8 na michezo 5. Singida Fountain Gate FC au Singida Big Stars katika michezo 6 wana alama 8, lakini pia Kagera Sugar nafasi ya 8 wamevuna alama 8 wakiwa na michezo 6. Nafasi ya 9 JKT Tanzania wakiwa nafasi ya 9 kwenye michezo 6 ambayo wamecheza wamewini alama 8. Nafasi ya 10 ni Ihefu FC wakiwa wana alama 7 katika michezo 6. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji FC wao wakiwa wana michezo 6 na alama 6. Nafasi ya 12 ni Geita Gold FC wakiwa kwenye michezo 6 wamevuna Na alama 5. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons wakiwa na alama 5, wakiwa na michezo 6 pia ambayo wameshacheza. Namungo FC katika michezo 6 wanashika nafasi ya 14 wakiwa wana alama 3. Coastal Union katika michezo 6 wako nafasi ya 15 wakiwa na alama 3. Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar Lodo wako nafasi ya 16, nafasi ya mwisho kabisa katika michezo 6 wakiwa wana alama 2 mpaka hivi sasa. Yawezekana Mtibwa mpaka sasa hana hata mchezo mmoja ambao ameweza kuwini. Mpaka sasa tunaona timu mbili tu ndizo ambazo zimepata michezo mitano, yani zimecheza michezo mitano mitano tu, ni Mashujaa FC na Simba Sports Club ndio ambao wana michezo mitano mpaka hivi sasa, hawajacheza mechi sita sita. Maoni yako ni yapi kutokana na msimamo huu, lakini ligi kiujumla unaionaje? Niachie maoni yako hapo chini, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya magari. Wanapatikana mtaa wa Lumumba na Mchikichi Mnazi Mmoja. Wana design na kushonea seat cover za magari, wanauza carpet za magari, Android radio zinauzwa pale, LED taa zile za magari ambazo zinaangaza zinapatikana pale KD Car Accessories. Wahi leo ujipatie vifaa bora kabisa vya magari kutoka KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la K.D_car_accessories, yani ni K.D_car_accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.